Anaonekana Mike huyo anaitaka Mike huyo. Ndugu vipi?
Safi vipi shewa?
Amani ipo?
Amani kubwa sana.
Mpira umeutazama?
Mpira nimeutazama vizuri sana dakika 90.
Hebu nipe maoni yako kwanza, mpira uliutazama kivipi vipi?
Kwanza marefa wetu watuharibia sana mipira, unaelewa?
Marefa.
Watuharibia sana mpira. Kwa sababu yule beki kagusa mpira, hajamgusa mtu.
Kivipi?
Yaani beki yule beki yule kaja kagusa mpira mali imeenda huku. Yeye mudi alikuwa anaenda hivi. Lakini nashangaa yani refa kwa kizazi kabisa mtu anaenda huku mpira anaenda huku, kagusa mpira. Anaweza kuwa kagusa mpira. Tuongee ukweli. Yaani yule beki kaja kaslide kagusa mpira, mguu wa mwisho yule tena hata kumgusa hajamgusa. Yule bwana akadondoka kaomba.
Kwa inaonekana beki alianza kugusa mpira
Kagusa mpira, sio alianza ni kagusa moja kwa moja na tumeona.
na mpira ukawa umetoka kona.
Yaani nakwambiaje Simba anabebwa. Sasa ili kujua Simba mbovu ile. Ngoja tukutane na sisi.
Kwani wewe shabiki wa timu gani?
Mimi nani mimi? Mimi napenda shida kama hizo.
Shida kivipi sasa?
Sasa zile si shida zile.
Wewe shabiki wa timu gani?
Wewe wakati wa penalty ya hiyo kubebwa. Zile si shida zile. Saa 3 timu yangu inacheza.
Lakini nyie hata nyie kule Mbeya dhidi ya Ken Gold imekuwa kama vile goli nalo lilikataliwa.
Ile mpira kabisa hujaingia kwa sababu ndio maana naambiwa weke saa, umeelewa? Ulaya mpira ukiingia tu ndani ya mstari alamu inalia hapa, ina ule mpira hujaingia golini. Ile leo amebebwa, tuongee ukweli. Umeelewa? Simba ameanza vizuri, hatukatai. Mwaka jana amefunga Azam goli 3, mwaka huu anafunga goli, wamefunga goli 2. Na shangaa wanashangilia mwaka huu kumfunga goli 2. Wakati mwaka jana amefunga 3. Kutoka 3 kuja kwenye 2 ni kupanda kushuka.
Wameshuka.
Lakini wanashangilia hiyo timu.
Mechi ilikuwa ngumu.
Malimbukeni hajazoea Simba mbona tushazoea.
Mechi ilikuwa ngumu.
Tunashinda 5 6 5 6.
Lakini wenyewe wanasema kwamba Simba hii aje yoyote.
Wamecheza nani mpaka sasa hivi mgumu?
Asa wanasema aje yoyote, si Azam.
Nitajie wewe mgumu gani anacheza naye? Nani?
Azam.
Azam mgumu mimi nimempa 4 yule.
Si mgumu naye yule.
Kwani Simba hajakutana na mimi kule?
Wapi?
Ngao jamii.
Ngao jamii? Ulishinda ngapi?
Muulizeni.
Kwani wewe msimu uliopita ulipigwa ngapi?
Nani?
Msimu uliopita.
Mimi Simba? Ngao jamii? Wewe kipa rafiki yangu anatokea mbele. Ndio marefa anakwambia. Yaani refa kakaa hapo hapo golini, mtu anaruka anamuona, mtu anaruka anamuona, anashindwa kuamua. Ndio marefa hao hao.
Nini maoni yako?
Maoni yangu marefa azeshe mpira kwa haki. Mechi ilikuwa sare.
Mechi ilikuwa?
Sare, watoto wamedhulumiwa. Au hujaona?
Mimi sijaona.
Tuta lile sio tuta. Ile ndo Yaani beki ajitahidi kafanya tackling ya maana.
Penalti ya mchongo.
Ulaya kama pale pale tackling ya maana ile. Unamnyima pale point ile beki yule. Kwa sababu katika nani mechi kisha bwana kapiga tackling 3 4 anakuwa anaongezeka sifa. Wewe mtu afanya tackling anachukua mpira unaweka tuta.
Hebu tuzungumzie leo man of the match wa mchezo huu wa leo. Bodi ya ligi wamemtangaza Deborah Fernandez Mavambo. Kwa jicho lako hilo la tatu, alistahili kweli kuwa man of the match?
Mimi man of the match refa.
Ha?
Refa. Refa. Refa.
Ndo man of the match.
Ndio kamaliza mechi.
Sio Deborah.
Sisi tumekuja tunaanga mechi hiyo nzuri. Wao wanakuja wanasababisha tuta ile penalti ile.
Kwa man of the match refa.
Refa.
Mdoe.
Baba man of the match nani?
Mwanzo mechi ambayo aliotajwa kwa sababu hawa washabiki wa Yanga washazoea kuongeongea, wanaongea porojo nyingi.
Alotajwa nini refa?
Walimtangaza Yusufu Kagoma kama ni mchezaji wa kwao, kumbe sio wa kwao. Haiwezekani mwanamke wewe umemtolea barua, mwenzio kaja akatoa barua kaoa, wewe unasema mke wangu inakuja. Hao washazoea kuongea kwa sababu washatufunga goli 5, wakatufunga 2, wakatufunga 1.
Kwa nini anachukua mahali?
Kinachofuata mwezi wa 10, kinachofuata wanakalia chuma 3 bila, kwa sababu chuma 3 bila.
Msikilize, mwambie uje tena. Tulikufunga?
Walitufunga goli 5, wakatufunga 3, au wakatufunga 2, wakatufunga 1.
Alafu Sasa Ken Gold naye juzi alikuwa anaongeaje bila kumfunga moja? Anasemaje kuna wakubwa wazima wamefunga goli 5 Simba, yani sasa hivi Yanga ikikufunga goli ndogo watu wanashangilia. Sio yani msikilize tena ulifungwa.
Umesikia? Tulifungwa 5, tunakubali.
Sema tena msikilize.
Tunakubali, tukafungwa 2, tukaja kufungwa 1.
Mkafungwa ngapi? Timu kubwa maneno ya timu kubwa.
Kwa maana sasa hivi utawala wao ushafanyaje? Utawala wao ushaisha.
Vipi?
Kwa maana sasa hivi utawala wetu.
5 tena.
Kinachofuata sasa hivi goli 3 bila. Kwa sababu yani wanaongea porojo nyingi.
Lakini ukitazama Yanga imeonekana imekamilika kila idara.
Haijakamilika. Kwa sababu unakuja kufunga mtu goli 9, ndo kwanza anaanza. Yaani mtoto anaanza kutambaa. Umeelewa? Umemnyang'anya pipi, unasema oh, nimemnyang'anya mbabe, mtoto anaanza kutambaa.
Sababu yule ni mgeni kwenye michuano kama ile.
Nini maoni yako?
Maoni yangu tusapoti Simba. Mimi kama mwana Simba, ubaya ubwela, mwezi wa 5 watukabidhi kombe letu, tushamaliza kila kitu.
Ile tuizungumzie penalti kwanza bwana wewe, tuachane na upenzi, tuzungumze football kweli. Kweli ile ilikuwa penalti ya halali?
Ile ilikuwa penalti.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu yule mchezaji ambaye, kwa sababu yule beki alikuwa wa mwisho. Ile ilikuwa penalti ni halali kwa sababu hajagusa mpira, akaanza kumgusa Shabalala. Umeelewa, akadondoka chini kwa sababu yule kocha ana akili zake. Nani refa ana akili zake, na yule refa ana wenzie marefa pembeni, kwa maana wote wanaangalia lile tu tukio. Umeelewa? Na ndio maana yule refa akafunika tuta. Ila washabiki wa Yanga yani wao wanalopoka lopoka, wanaongea vitu ambavyo havina point. Yani kama unavyoona mwendo wazimu, yani uwazimu ndio unaanza kama washabiki wa Yanga hawana point.
Lakini inaonekana ile video pale Shabalala alianza kuguswa mpira.
Hamna, ile kaanza kuguswa Shabalala sio mpira, na ndio maana Shabalala akaumia. Ndio maana Shabalala akaonyesha kama ameumia kwenye mguu wake.
Una nini cha kuambia hao marefari?
Na nini cha kuambia? Kwanza wawe makini kwenye mchezo. Wawe makini kwenye mchezo.
Kwa nini wawe makini?
Kwa nini wawe makini?
Penalti ya halali.
Ile penalti halali, ila kuna faulu ambazo zingine wameziacha ni za halali kabisa. Kama penalti moja ambayo jina mwenzangu wa Wesu wa Wesu. Ile pale ilikuwa ni halali. Faulu la Wesu wa Wesu. Ile ilikuwa faulu ya halali. Kachezewa faulu mbili. Moja akavutwa kabisa, refa anaangalia. Na nyingine ile kaenda kupigwa kwenye mguu. Yaani mchezaji akaacha mpira kaenda kumpiga kwenye mguu, refa akaacha. Na ndio maana nasema marefa zetu wa Tanzania wawe makini.
Bwana, shukrani bwana.
Asante.